Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tutoa pole sana kwa msiba kama hunu wa dada yetu marhuma Fatma Ndushi. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema, Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake, na walofiliwa Mwenyezi Mungu awape subra, na wengine walokufa wazee wetu Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ndugu zangu, msiba wa kufiliwa ni msiba mmoja katika misiba ambayo kwamba imetajwa ndani ya Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin, aya mpaka mwisho. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuna msiba mkubwa sana umeingia kwa kipindi kibaya sana, na mimi niateni nizungumze kama mmoja katika misiba iliyoingia, kama alivyozungumza mgombania wa uraisi wa Namsa. Namsa ni nchi gani kizungu? Austria. Asema yeye haogopi korona, aona korona si tatizo. Tatizo lilowekwa ulimwenguni ni Qur'ani. Unu ni one katika misiba. Msiba mwingine mkubwa zaidi ni wa rais wa Faransa ambaye amejitolea muhanga kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana kumkosea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumkosea Mwenyezi Mungu, hakuna khilafu. Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an turduhu, man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Ukimtii mtume tayari automatically ushafanya taa yako ishakuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hivi sasa huku kwetu, haswa sisi wa pwani, pengine twaona tuna janga, tumetukanwa kuambiwa vijana wetu hawastahiki kupata kazi ya ubaharia kwa kuwa hawajui kuzungumza Kizungu. Tumeona ni tusi kubwa hili, tumetukanwa. Tuna haki sisi kwanza, hawayui wao. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Waswahili katika ulimwengu. Hakuna Mswahili katika ulimwengu akijua lugha ana lukna, ana kitembe. Ukipata kijana cha kipwani hunena Kijerumani, utanena meza wa Ujerumani. Ukipata kijana cha kipwani hunena Kitaliani, utanena ni Mtaliani. Ukipata kijana cha kipwani hunena Kiarabu, utanena Muarabu. Haswa wale ambao kwamba wameifunda lugha, maana wako Arabu hawaisi Kiarabu. Ukipata kijana wa kipwani hunena Kizungu, ndio maliza. Hatuna lugha tuifundao tukakosa kuitamka ndivyo. Lakini wao wanenao, mwambie nene maneno matatu ya Kiswahili, wiri, turu. Simwambie lugha nyingine. Hii si ya Kiswahili, si ni Kiswahili sasa si ni lugha ya taifa. Hoyo atuambia sisi hatuisi Kizungu, yeye na nene Kiswahili maneno matatu, turu, kama atayaweza kuyanena. Hiyo turu naifahamu.
Tumeona watu kila mmoja sasa ni wakati wa kutaka kuonesha amechomeka kwa kutamkwa pwani. Pwani hatuyui kizungu. Iwa zengine sisi huchomeka kwa yamba ambalo kwamba wafaa kuchomeka, lakini si la msingi. Kwani akinena yeye hatuisi kizungu ndo kweli? Au yeye akinena sisi twayua kizungu, kama hatuyui ndio tumeyua? Si twayua sisi wenyewe, bali linsanu ala nafsihi. Mwenyezi Mungu alituambia kitambo, nyi wenyewe mwajijua. Lakini suala, tumetukaniwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujibu vipi? Tumtukane alomtukana mtume? Mwenyezi Mungu atuambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan, kwamba hey, kuna watu watanitukana mimi. Na hii aya ina maajabu, hii aya ina maajabu. Mwenyezi Mungu aya amesema wala tasubbu alladhina, hakunena yasubbu Allaha, yad'una min dunillah. Wao hawamkubali haswa Mungu. Mtu kitu kwa hukubali tayari ushakitukana. Bwana wakubali mimi shekhe, mimi sikubali kamwe, ushanitukana, una haja tena kunitukana? Yaduuna min dunillah, maana kumwabudu asokuwa Mungu, maana amemkubali Mungu, amemkubali Allah. Sasa mwenyewe kitambo huyo amemtukana, lakini akwambia usimtukane. Fayasubullaha adwan bighairi ilm, na yeye atarudisha atukane. Ina maana alotukana tusimtukane, lakini atukanaye tunyamae. Basi tunyamae tu, tuvumilie tu ayao atukane? La, yeye ametukana, sisi wa kumuonesha huyu mtukanaye humuyui. Kwa hiyo kuna kumtukana mtu kwa maneno, lakini kutukana uovu kwa zitendo. Ni Waislamu wangapi leo wautukana Uislamu? Wajua kila Waislamu wakiteta wautukana Uislamu, kila Waislamu wakila riba wautukana Uislamu, kila Waislamu wakisengenya wautukana Uislamu, kila Waislamu wakiata kuswali wautukana Uislamu, kila Waislamu wakiata kuwasaidia wendani wao wautukana Uislamu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia araita alladhi yukadhibu biddin, mnaye habari wewe kwa yule ambaye kwamba yukadhibu, yani yeye asema hakuna kamwe dini. Unaye habari ya mtu huyo ni upi? Bila shaka mtu ukiombewa yule anaye kanusha, yukadhibu, anaikataa dini, tasema huyu ni ule sijui anafanya kaumu Luti au anafanya nini. Fadhalika alladhi yad'u alyatim. Ya salam. Kisha wala yahullu ala ta'amil miskin. Mambo mawili ikiwa hunayo wewe umeshaikanusha dini hata kama hujasema. Mambo mawili Mwenyezi Mungu atuambia, sura twaisoma siku zote, lakini waja hakusema anayesema. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, yule ambaye hana shughuli na mayatima, huyo yukadhibu biddin. Wala yahullu ala ta'amil miskin, watu hawana kazi, kwa nini usiwasaidie wewe ukawapa kazi? Maskini hawana pakula, kwa nini usiwasaidie wakapata chakula? Maskini hawana pakulala, kwa nini usiwasaidie wakapata pakulala? Na waweza kuwasaidia. Hakusema anawakataza kwa kusema shughuli, yeye hana shughuli na maskini. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahullu ala ta'amil miskin. Kisha baadaye fawailul lilmusallin, baadaye kiwa uswali baadaye, lakini mwanzo hakikisha. Sasa sengine kuna kutukana kwa matendo, na haya ndiyo yaliyoko kwa wingi katika Uislamu. Vipi tutamjibu huyu? Maana huyu alomtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukatukua kiatu ukimpiga nacho cha uso, kile kiatu kitalalamika, kitasema mbona watumia kiatu changu kwa kupiga uso usokuwa na thamani? Mbona watumia kiatu changu? Kiatu pia chaona kimevundiwa heshima kupigwa yeye. Lakini kitu kimoja twaweza kumjibu huyu mtukanaye, ni sisi tumfuatao. Angalia vitendo vyetu.
Alikuja akatuamrisha umoja, alikuja akatuamrisha kuheshimiana, kuheshimu dini nyingine, ataayush, kuweza kuishi kwa pamoja na watu biadianin mukhtalifa, dini tofauti tofauti. Huyu mtukanaye ni yule ambaye kwamba Sayyidina Umar bin al-Khattab alikataa kuswali raka mbili kanisani. Si kwamba swala haifai, lakini isije ikaonekana kanisa limeshakuwa msikiti. Kanisa nalibaki pale pale, ni kanisa. Ya salam. Huyu mtukanaye ni yule ambaye kwamba Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Falastini, usiku alipokuwa akitembea akawaona Mayahudi mateka wale wametekwa waumia na baridi, akawauliza. Mwenyezi Mungu aliwaambia katika Qur'ani kwamba mawili, ima muwaue au walipe faini muwawache. Hakuambia muwaue kwa baridi. Kila askari atoe blanketi yake ampe mfungwa. Mafungwa Mayahudi wakorofi wamepigana vita, wametekwa, lakini wapewe mabrangeti. Ya salamu. Na tukija tukieleza ni nyingi, lakini mimi na wewe twa transparent kitu gani kutokamana na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna kitu gani ambacho kwamba twakifanya cha muathiri asomjua huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaweza kuwa mimi kawa ndio sababu kusema kama huyu hawa kiongozi wao ni huyu, huyu kiongozi hafai. Aina ma takunu yuwalla alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtakavyokuwa ndio kiongozi wenu anavyowekewa na Mungu. Kweli sisi tumepewa kiongozi mbaya? Na Mwenyezi Mungu amemsifu akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Unajua maana kwa nini tukaambiwa ndio kiegezo, kielelezo kwamba mimi na wewe tuko empty. Tutakopi wapi? Kopi kwa Mtume. Siku zote naizungumza ibara hii. Kiumbe peke yake ameumbwa empty. Maana kuwa ameumbwa empty, hana tabia fulani. Hakuna mwanadamu tabia yake ni hivi, hakuna. Mwanadamu ameumbwa hana tabia fulani, yuwakopi. Hayawani wote tabia yao ni moja. Wetu kwa paka wa nchi yoyote tabia ya kipaka ni ile ile. Huwezi kwenda ukaona paka wa Egypt, paka sijui wa Dubai, vile vile paka na panya kote ulimwenguni hawasikizani. Nyoka wa ulimwengu mzima, ule nyoka wa Kihindi umeona hupigwa zumari akateza, amefundishwa, usione ukaona ukaenda India nyoka yoyote. Ule nyoka maalumu, usiende kwingine ukaona nyoka wa Kihindi hawa. Hey baba we. Nyoka wote tabia yao ya kinyoka. Ndovu wote tabia yao ya kindovu. Mbwa wote tabia yao ya kimbwa. Ila binadamu hawana tabia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu tunataka tukopi ile tabia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndio ukaona avao atakuangalia, nimevaa, nimemwona fulani yuavaa design fulani na mimi nataka fulani. Aekao kola namna hii, kofia namna hii, miwani namna hii, sijui nini, ni kukopi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambie jamanini, yeye pakukopi ni hapa tu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio nendeni mkakopi. Sasa ingekuwa kopi yetu sisi, tulikopi kwa mtume tukapesti kwetu sisi, hakuna angeweza kumtukana. Lakini matendo yetu pengine ndio yanaopelekea watu wakasema hawa hawana kiongozi. Ikiwa matendo yao ni haya, mbona bila shaka kiongozi wao hamo hamo. Kwa hiyo ni jukumu letu katika kurudisha tusi alotusi huyo ambaye kwamba lau angejua namna gani mtume wetu ametukataza kutusiana, hata kutusi asomkubali Mungu hangemtusi. Lakini aona Waislamu twatusiana sisi wenyewe kwenye ma social media. Mashekhe wangapi twatukanana kwenye ma social media? Kweli ushekhe huu ni kiongozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waislamu wangapi washtakiana mahakamani? Mahakama tena, afa hukma aljahiliyati tabghun wa man ahsanu min Allahi hukman, lakini liqaumi.
Si yoyote. Sasa kweli hawa kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yachoma, yasikitisha kuona mtu yuamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua. Na nini tatizo la kutomjua? Hawakumsoma. Kwa nini hawakumsoma? Hawakuelezwa. Nani anayemweleza Mtume? Nani anayemtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata kwenye hafla zilowekwa pengine kwa jina la hafla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta baadhi ya hafla hazizungumzwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni haki watu wamjue. Leo Waislamu wangapi wana ukosefu wa kuelewa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ndiyo khutba yangu ya juma iliyopita ilikuwa ni namna gani tutamsoma mtume kwa njia uionayo wewe. Eka create wewe mwenyewe, tengeza njia. Lengo ni kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waona hii haifai, tafuta nyingine, lakini lengo na madhumuni vipi tutamjua mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi tuna upungufu leo. Kwa wale wenye chembe chembe za imani ya kisawasawa wachomeka, wakosa raha kuona kila mtandao uingiao rais wa Faransa amemtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, kila uingia. Lakini suala ni peji gani yangu mimi na wewe imemtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam? Ingekuwa na sisi Waislamu ni shunnu, yani twakusanya kila peji ya Uislamu at least mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, at least kama huwezi kuelezea sifa zake. Faqidu shay la yuti, ikiwa wewe huna huwezi kutoa, shati uwe nacho. Wewe wajua nini katika sifa za mtume? Post. Yeye ameposti mabaya, wewe posti mazuri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu Waislamu kila mmoja. Nasikitika ukiingia kwenye mitandao kila mmoja ameposti ya yule kusema wakosti hawajui Kizungu. Limetuchoma la mtume. Jamanini, tumwatie nani? Man lahu, manani mtume sallallahu alaihi wasallam? Na tusijue kizungu hata siku moja. Je, tukiambiwa hatujui dini yetu tutakasirika? Leo tumeambiwa hatujui kizungu, mwingine akaja akatuambia nyinyi Waislamu hamjui kamwe Uislamu, tutafanya ghaira? Maana yake sasa kila mmoja yuaje akaandika jui kizungu, weweza kuzungumza kizungu hichi, wewe waweza kizungu hichi. Lakini mtume wetu jamanini, sasa mambo yamefika, hayakufika kwa kuwa kutopewa kazi na pata kazi utakayo kuipata mwisho wa kuisha. Yeye hoyo hiyo kazi aliyoko mwisho wa kuisha takwenda na mai, pengine takwenda na corona, pengine ina matezo. Sasa yao si wakati wa kuwa na kibri. Corona chap chap huyo, na ya kwetu Kenya ni original. Sasa male mwanzo ilikuwa watu, lakini sasa umeona kila siku janaeza, kila siku jamani, ni si mchezo, sio tena ile ya sinema sinema, ni kitu reality. Kwa hiyo tuangalieni Uislamu wetu, ndo kitu muhimu. Kweli tuna msiba kama hunu, lakini msiba uliotuingilia ni mbaya na ni mkubwa. Tutajipumbaza vipi na msiba kama hunu? Kwa kumfuata. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u. Bas, taka mutabaa, kila mmoja awe na ghaira. Sasa kutaka kuonesha alokukosea msamehe, mulokosana muombe msamaha, sameheane, tuishi, tuoneshe ile dini tasamuh, dini ya kusameheana, hata kumsamehe ule alokuwa mbali. Je, alokuwa karibu na wewe? Je, alozaliwa na wewe? Wangapi Waislamu hawazungumzi na wazazi wao? Subhanallah, kweli hii ndio tukitukanwa tutasababisha sisi wenyewe. Mimi naweza kunena, naona ni sisi tumefanya mpaka huyu almutatawil, huyu fidhuli aweze kutukania mtume, kwa sababu ajua laisa rasulu sallallahu alaihi wasallam annahu hayyun fi qulubina, mtume hajawa hai ndani ya vifua vyetu, yatakiwa tumuhuishe, na kumuhuisha ni kwa matendo. Mwanzo vitendo vyetu viwe vaonesha kila mahala kwamba tuna vitendo vya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wetu watembea hali ya kuwa ndivyo walivyokuja mafundisho yenyewe ndivyo walivyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Lakini ikiwa kila mmoja leo atakwenda atavaa atakavyo yeye, atazungumza atakavyo yeye, atatenda atakavyo yeye, kisha tudai kwamba tutasikia uchungu kutukanwa, na ndani ya nyumba yuwatukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binti yangu yuwamtukana, ukhti yangu yuwamtukana, mke wangu yuwamtukana, wote watembea tupu. Huku ndo kutukana, sikuheshimu huku. Tuweni na ghaira na dini yetu. Mwenyezi Mungu atamrahamu alokufa, amtakabalie mema yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na kama kuna dhima yoyote, mtoto wake Samii, ye pia miskini ni mgonjwa hakuweza kuya, Mungu atampa afya. Na kila wagonjwa watele hapa hapa hospitali, msikitini kuna wengine wamekuya magonjwa, Mungu atawapa afya. Kiwa kuna dhima yoyote yeye ameitukua. Na kama kuna mtu yoyote, tupekeni salamu majumbani, amekosewa na huyu marhuma Fatma Ndushi, aomba asamehewe ili na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa aqimi salah.